Kitabu hiki cha Wimbo Ulio Bora mlango wa 8 mstari wa 8. Hawa ni watu, ni vijana ambao walizaliwa na dada yao mmoja, na miaka ikaendelea kukua, ikaendelea kuongezeka, lakini wakafika mahali wakaweka kikao. Unaposoma utaona hicho ni kikao cha vijana wa kiume wanafanya kikao kwa ajili ya dada yao. Maandiko yanasema wakawa wanaanza kuulizana, wanasema tufanye nini? Wanadiscuss kuhusu dada yao. Na ujumbe huu walikuwa naongea, baba alikuwa hayuko, mama alikuwa hayuko, wala huyu dada wanayemwongelea alikuwa hayuko. Wakawa wanasema tutafanyaje kuhusu huyu umbu wetu mdogo, dada yetu huyu mdogo, wakati atakapoposwa, kwa sababu hana maziwa, hana matiti. Sasa wakawa wanaulizana, wanasema itakuwaje wakati dada yetu ameposwa, shemeji amekuja, amelipa mahari, na sisi tunajua ya kwamba dada yetu hana maziwa. Je, shemeji yetu atakapojua ya kwamba dada yetu hana maziwa kwa ndoa itakuwaje? Sasa wakawa wameweka kikao, wanadiskasi ni jinsi gani watakavyoweza kutoa suluhisho kuhusu dada yao mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unapoangalia hapa unaona ya kwamba miaka ilikuwa imesonga. Hawa ndio ndugu zake wasimame waanze kusema dada yetu hana maziwa. Ina maana waliangalia umri wa dada yetu na umri wa yule jirani, umri wa dada yetu Kazo na yule Dhahabu, walizaliwa mwaka mmoja, walizaliwa mwezi mmoja. Lakini tunapomwangalia yule Dhahabu tunamuona yuko vizuri, tunamuona ana maziwa, lakini huyu dada yetu hana maziwa. Ina maana kuna mahali kuna shida. Miaka imeongezeka na kufikia sasa anaweza akapata shemegi, anaweza akapata mchumba. Na itakuwaje anapotuletea mchumba alafu dada yetu ana udhaifu huu? Nataka tu nifuate polepole. Sasa unapoangalia hili utaona ya kwamba kulikuweko na tatizo. Tatizo ni kwamba huyu msichana ambaye ni ndugu yao alikuwa amekuwa umri na stage ya aliyofikia ni lazima aonekane na maziwa kama wengine wanavyoonekana na maziwa, lakini huyu alikuwa haonekani na maziwa. Ulionao inafaa viwe vimeanza kuonekana kulingana na umri huo umefikia. Kuna vitu ambavyo inafaa watu wawe wameanza kuviona, na kama hawavioni, kuna kikao ambacho lazima kiwekwe na watu waanze kudiscuss kuhusu wewe. Mbona yule hana maziwa? Mbona yule ana udhaifu huu? Tunamuona waliyemaliza shule pamoja na yeye, tunamuona amejenga, tunamuona na kwake kwema, tunamuona mambo yake iko vizuri, lakini mbona huyu hayuko hivyo? Ina maana kuna tatizo, pengine hormones haziko sawa, ama kuna tatizo. Wanaweza kuangalia hata kama ni Wachina wakajaribu kufanya vitu vya budding ili angalau wanapoolewa kusikuwe na matatizo mengine yoyote. Haleluya. Na ibada hii ambayo inaendelea sasa, kuna kikao ambacho kinaendelea. Haleluya. Hiki kikao kinaendelea ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na Pastor Samson. Tunaulizana hapa, mbona wewe una miaka hiyo yote na wenzako walioanza maisha na wao wana vitu fulani, lakini wewe havionekani? Shida imeanzia wapi? Sasa hapa ndio Mungu anasema kwamba anaenda kuregesha miaka ile iliyoliwa na nzige na parare na madumadu. Haleluya. Ile miaka iliyoliwa sasa napenda kuirestore ujana. How? Yaani miaka iliyopita uirestore, kwamba Mungu anakwenda kuiregesha.
Itakuwaje 1988 iregeshwe 2000, 2020 na madumadu na parare? Anasema hiyo miaka anakwenda kuirudisha. Mungu alikuwa anaongea maneno haya. Mungu ni Mungu anayeukomboa wakati. Na ndio maana katika Biblia unaona kila siku ilielezewa Mungu alifanya nini mpaka siku ya saba Mungu akapumzika. Mungu ni Mungu anayeenda na majira. Mungu ni Mungu anayeenda na wakati. Na mwanadamu ulivyoumbwa, miaka ile ambayo utaishi hapa duniani ni siri mbele, yani ni siri kwako, huwezi kuijua, lakini Mungu ndiye anaijua. Na kila siku, kila mwezi, kila mwaka Mungu amekusudia kuna kupinga tarehe, siku, mwaka ambao Mungu amekusudia kitu kikubwa kitokee katika maisha yako. Sasa shetani yuko makini kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Anapinga kile ambacho Mungu amepanga kitokee katika maisha yako, lakini shetani akawazuia, wakakosa kuenjoy maisha kwa muda ule Mungu alikusudia waweze kuenjoy maisha. Sasa Mungu anaposema kwamba nitarudisha, ina maana ya kwamba vitu vile ambavyo ilikuwa inafaa uvipate tangu 2000, mwaka wa 2000 na ukavikosa, Mungu anaposema anaenda kurudisha hiyo miaka, ina maana kuna kwenda kuwa na kufanikiwa kwa spidi kali. Ina maana kuna mambo ambayo inaenda kutokea ghafla ghafla. Baraka za Mungu zinakwenda kuwa restored. Mambo ambayo ilikuwa ni uyapate, kazi ambayo ilikuwa ni uipate tangu mwaka wa 1988 hukuipata. Sasa kukuwa restored ina maana kuna kazi nyingine kubwa ambayo inaenda kutokea, ambayo hii kazi itakusababisha inuko lako la kimaisha kwa haraka. Yaani kuna mambo Mungu anaenda kuyafanya kwako itakayokufanya usahau pito lako la ile miaka ambayo umekaa kwa mateso. Na ndio maana Mungu anasema hivi, anasema leo ya kwamba anaenda kuregesha ile miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na parare. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo hii kesi umeielewa vile ilivyo. Ni watu huyo miaka ulionayo, kuna vitu havionekani na wengine vinaonekana. Kuna watu hapa hiyo miaka ulionayo, kuna wengine vitu vinaonekana na wengine wanaanza kugusana gusana. Mbona yule fulani hajapata hivi? Mbona yule fulani hana mtoto? Mbona yule fulani hajapata kazi? Si alimaliza kusoma? Mbona yule fulani hayuko kwa ndoa? Mbona yule fulani hana nyumba? Lakini wengine umri huo wako na nyumba. Nisikilize, hiyo era leo inakwenda kuwa corrected. Hiyo era leo inakwenda kuwa corrected katika jina la Yesu. Ile miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu inakwenda kufidiwa katika jina la Yesu Kristo. Ile miaka ambayo shetani ameiharibu, amekusababishia mateso, Mungu leo anakwenda kukuinua tena na utaanza kwenda na wakati kwa jina la Yesu Kristo. Unapofikisha miaka 18 wanasema umebalea, you are full matured. Wanaanza kukuamini amini. Unapofikisha miaka 26, hata unapoleta mchumba nyumbani hiyo haishtui, kwa sababu anasema mwanangu amefika wakati wa kuoa ama kuolewa. Lakini kama hiyo miaka inaweza ikapita mpaka imefika miaka zaidi ya 40 na bado haujaolewa, kuna kitu mahali kuna shida. Na ndio maana Mungu anajua ya kwamba umedhulumiwa. Mwanangu, kuna mahali miaka yako ililiwa na nzige. Kumbe kuna watu miaka 5 iliyopita ndio ilikuwa Mungu ameandaa itakuwa ni siku yako, unavishana pete na mume wako na mchumba wako madhabahuni, lakini hiyo siku shetani akaisimamia akaikanyagia. Yule mchumba alipokuja mkakosana na ikasambaratika. Nisikilize, kuna mwingine Mungu anatuma kwa ajili yako. Mungu anatumana kwa ajili yako, na huyu atakuoa in a very short time, na mtakaa na maisha mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Wale wachumba wanne watano ambao mlikosana walikuwa fukara, lakini Mungu anakuletea mtu na mali zake tayari ambaye mtakaa vizuri. Hiyo ndio maana Mungu anaenda kuinua. Hiyo ndio maana Mungu anakwenda kurudisha ile miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kinaonekana na you are in the same agement, kwako hakionekane. Nasema kianze kuonekana kwako pia kwa jina la Yesu.
Lakini kwake vinaonekana, kwako havionekani. Ina maana kuna mahali shetani amekuja akaangamiza na akaleta hasara katika miaka yako. Natangaza uregesho katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uregesho katika jina la Yesu Kristo. Miaka iliyoliwa na nzige, miaka miwili iliyopita iliyoliwa na nzige, Mungu anakwenda kuachilia uregesho katika jina la utakayojenga nyumba nzuri ya kuwapita wale waliotangulia kujenga katika jina la Yesu Kristo. Magari leo hii ngana, hata nyumba yako bado hujamaliza kuweka paa, bado nyumba yako hujamaliza kuweka floor. Niko hapa natabiria maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ile miaka ambayo shetani alikuja na akaiharibu, natangaza uregesho katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uregesho katika jina la Yesu Kristo. Miaka inaregeshwa, miaka inaregeshwa, miaka uliyokula hasara inaregeshwa kwa ajili ya faida katika jina la Yesu Kristo. Hiyo magonjwa ambayo umeng'ang'ana nayo imeharibu pesa zako sana. Leo ungelikuwa umenunua plot, lakini kila mwezi unaenda kliniki kwa ajili ya hayo magonjwa. Nisikilize, huyu Mungu aliyenituma nije kwako leo anasema nakwenda kwa ajili ya uregesho. Uponyaji unaenda kutokea kwa nyumba yako, kwa kazi yako unaenda kutokea, kwa afya yako, kila kitu chako. Haleluya, haleluya. Kile ambacho kimeonekana leo, Mungu anakwenda kukisolve kwa jina la Yesu. Mungu anakwenda kukisolve katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakwenda kukitengeneza katika jina la Yesu Kristo. Ni kitu gani hiki ambacho kwa wenzako kinaonekana, kwako hakionekani? Wanaonekana wanaishi vizuri kwa nyumba zao, kwako ni mateke kila wakati. Wanaonekana wakiishi vizuri kwa kazi zao, wewe kwako ni shida kila wakati. Hiyo era inakuwa corrected leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaachilia uregesho. Mungu anaachilia uregesho. Mungu anaachilia uregesho. Uregesho wa miaka, uregesho wa kazi, uregesho wa cheo, uregesho wa watoto, uregesho wa uzima, uregesho unakuja. Kama kuna mtu anaamini hii mambo ni ya kwake, piga shangwe na vigelegele. Na ndio maana kuna watu wanasema ningelijua.